Haya, tunaanza rasmi patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni ushabik ambaye anaitwa Enoch, anasema na miaka 27 na anasema ningeomba mnipatanisha na mke wangu Masrin. Oh, okay. Naambiwa kwamba kunipatanisho tofauti. Okay, sawa. Pole sana, sio huyo. Producer ananiambia huyo ni kama hapatikani, kwa hivyo ni nyingine hapa. Okay. Acha kwanza niweke namba yake ili tuone vile tunampatanisha. 7. Okay. Haya, ni huyu shabiki mwingine ambaye anasema ujumbe wake anasema Radio Jambo patanisho, mimi ni Rafael Mureithi ambaye ana miaka 27 kutoka Maua, maeneo ya Meru County. Nataka kupatanishwa na mpenzi wangu Nadia Ndevi ambaye ana miaka 24. Anasema tumekuwa kwa uhusiano kwa miaka 3 na tuko na mtoto mmoja na alinipata na mtoto mwingine niliyepata nje. Tulikosana naye on April 2024 baada ngoja kidogo, anasema walikosana 2024. Tulikosana naye April 2024 baada ya mambo ya kazi. Mimi hufanya kazi ya kuendesha lori. Kwa sasa mimi niko Mwea na nasikia yeye ako Naivasha na akanipatia namba yake pale. Okay. Kwa hivyo Bwana Mureithi, naomba ushike simu yetu ili tusikie hii kesi yako
Please enter your password followed by the.
na tuone vile tunakusaidia.
Thank you.
Sema yeye ni dereva wa lori. Hiyo ndio mambo ya kazi, nasema lilileta shida. Kwa hivyo acha tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia.
Hello.
Mureithi, habari gani?
Nzuri.
Uko mahali unaweza ongea vizuri?
Eh.
Hebu zima radio hapo nyuma.
Eh.
Zima radio.
Nimesema.
Na nini hiyo ni kelele gani nasikia hapo nyuma?
Hakuna.
Okay. Kuna maneno, kuna kelele nasikia hapo nyuma. Anyway, hebu tueleze nini ilitokea kati yako na mke wako?
Tunaongea na
Huyu ni Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
ah.
Umetuma ujumbe ungependa kupatanishwa?
Eh.
Haya, tuambie nini ilitokea kati yako na mke wako?
Tulikosana juu mimi na nilikuwa na mimi nilikuwa naendesha hiyo wakati malori.
Ulikuwa unaendesha malori?
Eh.
Nini ilitokea?
Sasa tukaanza kuwa hatusikizani juu mi sasa akiniambia nikuje nakataa na mdanganya. Sasa paka akaona kama mi ni muongo. Sasa tukakosana juu tu sasa tunaongelezana, but mi kwa maisha yangu yani nilikuwa nampenda tu sana, ni venye aliamini mi ni muongo tu. Ah.
Kwa hivyo wewe unakiri kwamba ulikuwa muongo.
Mimi nakubali kwake nilikuwa muongo, lakini nataka kumuomba msamaha arekebishe.
Ni mke wako ama mlikuwa mnaishi tu pamoja?
Tulikuwa tunaishi pamoja, but nilikuwa nimeamua kumuoa juu nilikuwa nimempenda sana.
Okay, kwa hivyo unasema ulikuwa dereva wa malori eh?
Mm.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba ulikuwa unaenda safari ndefu
Eh.
na ulikuwa unamdanganya kwamba utarudi na urudi.
Eh.
Okay. Sasa hivi anasemaje? Umejaribu kumtafuta?
Lakini hatusikizani bado, lakini nataka kumuomba tu msamaha kama atakubali ni sawa. Mm.
Umesema yuko pande gani?
Sahii nilimchat aniambia ako Naivasha, but sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Mm.
Unakuwa sure unaniambia ukweli Bwana Mureithi ama kuna mambo ambayo umenificha? Kwa sababu sitaki kumpigia simu alafu aniambie mambo tofauti.
Hapana, hakuna kitu na kuficha
Kwa hivyo shida ilikuwa tu ni mambo ya kazi
na uongo.
na uongo.
Mm.
Na hii uongo yako ulikuwa na mwanamke mwingine?
Hapana, ni vyenye sometime nakuwa mbicha sasa, wakati anataka tukae pamoja sipatikani
Kwa sababu ya kazi.
juu ya kazi. Sasa anaona kama niko na wengine hivi. Mm.
Kwa hivyo si kwamba ulikuwa na mwanamke mwingine.
Hapana.
Bwana Mureithi, niambie ukweli ndugu yangu, kabla nipigie huyu mwanadada, ilikuwa ni mambo
Ilikuwa hivi, mimi nilikuwa nimekomboa Meru, alikuwa amekaa Maua.
Yeye alikuwa Maua, wewe ulikuwa Meru.
Alikuwa na kazi yake Maua, mimi nilikuwa Meru. Sasa wakati alitaka kuja huku Meru, hiyo tu siku mbosi akanipigia
Nani akakupigia?
mdosi.
Oh, mdosi wako, eh.
Unajua Tropas, akaniambia nishukishe Tropas huko Machakos. Sasa nikushukisha Tropas Machakos, mimi nilikuwa ninadhani narudi. Wakati sasa nilikaa nikaambiwa hiyo gari yes toka huko bila Tropas, sasa nifanye kazi kwa huyo bando juu inahesabiwa pesa. Hapo alikasirikia, nikamwambia siwezi kuja juu gari imeambiwa siwezi toka huko bila Tropas na inafanya kazi huko.
Sasa hapo ndio akakasirika na akaenda zake.
Tukaacha sasa kusikizana.
Ah, okay. Haya, basi shikilia hapo kidogo tumtafute.
Sawa.
Haya, usikate simu, wacha tumtafute mwanadada tuone kama mtaweza kupatana. Patanisho ambapo ningependa kumpigia huyu mwanadada ili waweze kupatana na huyu ndugu anaitwa Nadia, ambaye aweze kupatana na Mureithi. Mureithi anasema ilikuwa ni kwa sababu ya kazi yake, hii kazi yake ya kuendesha magari za masafa marefu ama lori ukipenda, na anasema kila anapotaka kupatana na mke wake alikuwa anapata kazi, na hii ilichangia kwa mke wake kukasirika na kwenda zake. Kwa hivyo angependa tuweze kuwapatanisha. Kwa hivyo ningependa kumpigia Nadia
Please enter your password.
ili tusikie yosemaje na tuone kama wataweza kupatana.
Thank you.
Kwa hivyo naomba Nadia tafadhali, shika simu yetu ili tuone kama mtaweza kupatana na Mureithi. Mureithi anasema kuwa na mipango za kando, ilikuwa tu ni mambo ya kazi.
Yeah.
Hello Nadia.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kutoka Radio Jambo.
Hapo hapo tu.
Kuna jamaa ametutumia ujumbe hapa Radio Jambo, anatuambia mlikuwa mmekosana na yeye na anasema angependa kupata nafasi ya kuomba msamaha.
Nani huyo?
Anaitwa Rafael Mureithi. Sijui kama unamjua.
Okay, namfahamu.
Unamjua eh? Amesema kuna vile anahisi kwamba ni kama alikukosea, na hapa Radio Jambo huwa tunasaidia waliokosana waweze kusikizana, waweze kuelewana. Yes, kwa hivyo
Acha tuongee naye kibinafsi.
yuko hapa kwa line. Mureithi,
Yes.
ongea na Nadia.
Hello Nadia.
Hello.
Mambo?
Poa sana.
Uko sawa?
Na mimi niko poa, labda wewe.
Pia mimi niko sawa. Nilikuwa nataka kuomba msamaha mbele ya Wakenya wote ndio nilikukosea na yaani nimeshindwa kuishi bila yeye yani.
Sa basi nipigie tuongee kibinafsi tuweze kupatana juu hiyo ni mambo kidogo.
Eh? Ni sawa basi, lakini nilikuwa tu nataka kuomba mbele ya Wakenya uamini tu kuomba tu juu ninaona nilikukosea juu ya uongo wangu. But sasa nilikuwa nataka tu nisamehe mbele ya Wakenya juu nimeona tu juu siwezi yani like you know like nimekuwa muongo, lakini nimeona tu nirekebishe juu nimeona ulikuwa msaidizi kwangu sana.
Ni sawa, haina shida. Bora tu kama utarekebisha haina shida.
Utarekebisha, utaona hiyo makosa.
Ni sawa.
Nadia.
Juu.
Yes.
Ngoja kidogo niongee na Nadia.
Yeah.
Ni kama ushamsamehe tayari.
Amekuwa akiongea tu, ni ile tu unaona mtu ni mwongo.
Yaani hawezi sema kitu afanye. Sasa najua kukaa na mtu kama huyo na si ati amekuwa ni ngumu.
Lakini vile amejileta hapa mbele ya Wakenya, Wakenya wanamsikiza milioni karibu 10 wanamsikiza. Unahisi kwamba labda umsamehe?
Sawa.
Umemsamehe ikiwa atarekebisha uongo wake.
Kirekebisha uongo wake sina shida naye.
Na mara nyingi hizi uongo ni za nini? Kwa sababu yeye anasema ni kwa sababu ya kazi, eti labda ametumwa na mdosi apelekwe mzigo labda Machakos, alafu inabidi labda alale kule. Hiyo ndio anasema ni uongo. Kuna vile inaambatana na labda wanadada wengine na mambo kama hayo.
Hakuna wadada wengine hivyo.
Ah, okay. Kwa hivyo ni uongo tu za kikazi hapa na pale.
Yeah.
Ah, okay.
Na hello Nadia.
Yes sir.
Yes.
Nawaambia tu ni mi uongo nimeamua kurekebisha. Kama ni kikazi ya magari nataka tu kuresign tu like tuishi tu pamoja. Niachane hiyo kazi ya lori.
Eti resign. Na ukiresign kukuaje sasa? Ama uko na option B?
Like niachane tu nayo. Nitatafuta mbinu.
Hapana, kama ni kazi ile huwezi resign ndugu yangu bana. Sio ndio, hiyo ndio taaluma yako, hiyo ndio kazi yako ndugu yangu ya udereva. Sasa utaacha kazi eti kwa sababu mke umekuwa ukimdanganya?
Naweza anza nianze kazi ingine tu yangu niweke tu yangu.
Hapana. Unaweza endelea na kazi yako ya kawaida kama dereva, lakini uongo ndio uache. Kama umeenda safari, kwa mwazi kwa mke wako, mwambie nimeenda safari na niko pande hii.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Hatuwezi mwambie umefika pande gani. Kama labda unaelekea Mombasa, mwambie sasa hivi ndio nimefika Voi. Sasa hivi ndio nimefika
Sahii ndio kama sahii niko Mwea.
uko Mwea saa hii. Umepeleka mzigo huko.
Kuna vitu na vikingi nawekewa.
Oh, kuna vitu unawekewa saa hii. Unakuwa mwanzo unaambia mke wako mimi sasa hivi niko Mwea, nawekewa mzigo sasa hivi, alafu naondoka naelekea labda Meru na mambo kama hayo, ili kuna kuwa na uwazi pale.
Ni ukweli.
Na mke wako sidhani kama vile anazungumza ni mke muungwana, ataweza kuelewa.
Ni ukweli ndio maana
Ama vipi? Ama vipi Nadia?
Ajaniwa bado ni urafiki, bado mi si mke, lakini sasa niliona kukaa naye itakuwa ngumu sababu haizi kuambia ako wapi, haizi sema kitu atekeleze hivyo. Sasa
Oh, kwa hivyo bado mko mmeoana eh?
bado ni ile tu rafiki.
Ni urafiki tu.
Yeah.
Lakini unaona unaweza mpatia chance.
Yeah, amekuwa akipiga simu lakini sasa unajua ukisamea mtu mara ya kwanza ukiona amerudia inakuwa ngumu tena kukubali juu wengi unaona anaweza kataa kurekebisha. Unawezi jifunga hapo sababu bado uko na maisha ya kuishi.
Lakini kama umeweza kumchunguza, kwa sababu vile umezungumza umesema si mambo ya mipango za kando, ni mambo tu ya kudanganya hapa na pale, basi uende labda ukampatia chance Nadia.
Sawa, haina shida.
Haina shida, utaweza kumwangazia eh? Hebu shikilia kidogo, usikate simu, naona simu yake imekatika, wacha nimtafute tena. Simu ya Mureithi imekatika hapa, wacha tumtafute tena ili
Please enter your password.
tuweze kumaliza hii patanisho vizuri.
Thank you.
Nashangaa nini imetokea, simu yake imekatika.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Haya, ama ni moto imeisha.
Samahani, mteja wa nambari ulio
Aya, Mureithi, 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 moto imeisha kwa simu ama namna gani?
Please enter your password. Thank you.
Ni kama moto imeisha kwa simu, kwa sababu simu yake imekatika kighafla. Ah, ndio hiyo nimempata. Hey, Mureithi.
pole pole simu ilikuwa imejizima.
Oh, simu ilikuwa imezima.
Pole, sijui nimeigusa ikajisima, bahati mbaya ndio ilikuwa kwa masikio.
Haya, nataka tumalize hii patanisho vizuri. Kwa hivyo Nadia amesema yeye ana shida yote, bora tu urekebishe mambo yako ya uongo ndugu yangu, na huenda mambo yenu ikakuwa shwari, kwa sababu anasema mjaoana, lakini kuna vile ikiwa utajirekebisha na kuamini mambo huende ikawa shwari.
Eh. Ah. Eh. Eh.
Kwa hivyo mwambie maneno ya mwisho tukimalizia patanisho.
Na ndio nakwambia
Mhm.
nimekupromise mbele ya Kenya wote, mi nitarekebisha uongo
Mhm.
na nitapanga mikakati yenye itakuwa tunapatana time kama kwa mwezi ama mara moja,
Mhm.
umeelewa?
Mhm.
Kama nisipoweza kwa mwezi mara moja, baada ya miezi 2 hivi tunang'ang'ana na kutafuta juu mi sometime hata silalangi, nakaanga tu kazi karibu 24 hours,
Mhm.
umeelewa?
Mhm.
Kama sasa ni mzigo nawekewa na sijui inaenda wapi, nangojea tu nikimaliza nipige simu nisikie nitapeleka wapi,
Mhm.
unaona?
Yeah.
Basi nitarekebisha. Yenye tu nilikwambia kama kuna mtu unipea hope kwa maisha ni wewe,
Sawa, sina shida. Sawa, nashukuru kwa hilo.
na bila wewe sioni like hope yangu inapungukanga wakati sikusikii.
Nimesikia.
Juu siwezi kufananisha na wanawake wengine juu wewe au wewe juu idea zako tu ni za tujijenge, like hautaki pesa, hautaki nini kwangu.
Mhm.
Alafu ndio maana nashindango hata kutafuta mwingine, wengine watakukulia bure
Mhm.
na kuacha, lakini wewe tu unakaanga ukiniambia tufanye project fulani tujiinue.
Sawa.
Ndio maana nakupenda sana. Ni hayo tu.
Ni sawa, hayo yaishe.
Haya, Nadia, maneno ya mwisho Mungu apenda kuambia Mureithi tukimalizia.
Mimi nimemsamehe sababu amesema amepromise atachange. Mm.
Kwa hivyo umemsamehe na uko tayari kumsikiza tena, eh?
Eh.
Amen. Asante sana, nashukuru sana. Mureithi, umeridhika?
Eh.
Umeridhika sasa, eh?
Eh.
Haya, kwa hivyo wewe baada hapa utaongea na Nadia baadaye na muweze kupanga panga mambo yenu, eh?
Nikampigie. Ni sawa sawa.
Asante sana. Na Nadia, kwa sababu naitwa Nadia na kuna mwanadada msanii pia anaitwa Nadia Mukami, ningependa kuchezea ngoma yake tukimalizia patanisho, eh?
Mm. Mm. Sawa sawa.
Aya, asanteni sana na muwe na siku njema.